Soil profile development, kama ambavyo nilikuwa nimegusia jana kwamba leo tutaingia katika kipengele hiki. Kipengele hiki kinakuja kama nyongeza ya kuongezea kidogo kuhusiana na zile factors ambazo tulizigusa kule nyuma, na kipengele hiki hasa hasa kililetwa kwa heshima ya huyu anaitwa Ray Simonson, ambaye yeye katika theory yake inayoitwa pedogenesis ya aliitoa mwaka 1959 alikuwa akizungumza kuhusiana na issue za external factors, kwamba external factors ambazo tulizizungumza kule nyuma hazitoshelezi kuelezea vizuri kuhusiana na formation of soil. Kwa hiyo basi akaona aongeze factors nyingine ambazo zinaweza zikaleta nguvu katika kuelezea kuhusiana na formation of soil na mtu akaelewa vizuri, ikiwa ni pamoja na hiyo development of soil profile. Kwa hiyo basi yeye badala yake aliongeza factors nyingine badala instead of zile factors tano ambazo tulizisoma hapo nyuma, na alizoziongezea yeye hizo process akasema ni addition, pia huwa zipo kwenye soil, losses, transformation pamoja na translocation. Kwa hiyo hizo ndo ambazo tutaziangalia leo, yani addition, losses, transformation na translocation ambazo zilitolewa na huyu Ray Simonson mwaka 1959 katika hiyo theory yake ya pedogenesis. Sasa tukianza na process number 1, tunazungumza kuhusiana na addition. Addition tunasema ni additional, kama neno lilivyo addition, ni additional ya solid, liquid pamoja na gaseous matter into the soil. So ni addition of solid, hard matters, liquid, vitu ambavyo vipo katika form ya majimaji, and gaseous, vitu ambavyo vipo katika form ya gesi ndani ya udongo. Kwa ndani ya udongo kuna hivyo vitu ambavyo ni solid, liquid pamoja na gaseous. Sasa kitendo kile cha kuwa added ndani ya soil, basi hiyo process inaitwa addition, na ina include sub processes ambazo ni enrichment, cumulization pamoja na littering. Enrichment, cumulization pamoja na littering. Enrichment ni addition ya materials katika udongo ambazo ziko in form of carbon dioxide pamoja na nitrogen gases na kadhalika. Ndio maana tunasoma kuhusiana na pore spaces kule kwenye masuala ya soil pores. Nilisema kwamba vile vishimo vishimo vidogo vilivyomo ndani ya udongo huwa vina accumulate hewa ya carbon dioxide ndani yake, ambayo ndo hii sasa ambayo naizungumzia huyu jamaa hapa kwenye kipengele cha enrichment. Lakini pia ndani yake kuna nitrogen gases. Nafikiri kuna ile mimea inatumia pia nitrogen. Kwa ndani yake ipo ndani ya udongo. So hii huwa inapatikana katika process hii ya addition. Pia tuna issues za cumulization ambayo tunazungumzia kuhusiana na addition of mineral particles through air and water pores. Kwa kwenye cumulization tunazungumzia tu kuhusiana na issue za mineral particles katika mfumo wa aina hiyo. Pia kuna issue ya littering kwamba hii ni accumulation of organic matter in the mineral soil surface. Kitendo cha kujikusanya zile organic matter katika uso wa dunia basi kinaitwa littering. Na littering pia ni kitendo cha mimea kupukutisha majani. Kwa hiyo ndio maana inaunganishwa hapa ikiwa kwenye process za soil formation. Na ndio maana hapa ameongeza kwamba it take place in the A horizon. Kwa nini amesema A horizon? Kwa sababu A horizon ndio inayopatikana sehemu kubwa ya dunia, lakini ile O horizon ambayo inaonekana kama iko top layer inapatikana kwa baadhi ya maeneo tu ambayo nilikutajia siku ile, kama equatorial pamoja na maeneo mengine, lakini A horizon almost ndio top soil ya maeneo mengi ya dunia. Kwa process number 2 ni losses. Losses tunasema ni kitendo cha zile materials ambazo zilikuwa added kwenye soil kupotea. Zinapotea au zinakuwa moved away from the soil body katika mfumo wa solution, yani kimiminika. Kuna baadhi ya materials zinayeyuka, kwa mfano chumvi. Ndani ya udongo tuna madini ya chumvi yanaweza kaa yanayeyuka Katika mfumo wa solution na yanakaa yana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utaona baadaye hapo. Au katika mfumo wa suspension. Suspension maana yake tunasema some particles zinakuwa moved away kutokana na mfumo huo wa losses. Kwa mfano water katika mfumo wa evaporation ni moja kati ya mfano wa losses. Tuna nitrogen by denitrification ambao ni reduction of nitrogen katika soil, pia inaweza ikawa inatokea kutokana na hiyo losses, pamoja na erosion, kwamba udongo unakuwa swept away ile upper layers kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii losses huwa inagawanyika katika sub processes mbili. Kuna sub process ya kwanza ambayo tunaita leaching na sub process ya pili inaitwa erosion. Upande wa leaching tunasema hichi ni kitendo cha au ni process au ni mchakato wa nutrients katika udongo kuwa washed up down in a solution from top soil to down soil layers. Kwa tunaita leaching. Kwa kitendo cha nutrients kutoka juu ya udongo kwenye upper layer ya udongo zinakuwa zinasukuma tuseme, au zinaenda chini ya layers nyingine katika mfumo wa solution, tunasema ni leaching. Kwa udongo wa juu unapoteza nutrients na zile nutrients zinakwenda kwenye layers nyingine ambazo ziko chini. Lakini pia sub process nyingine ni erosion. Hapa tunasema ni remove of materials from the surface of the soil body by either water, wind na kadhalika. Kwa hiyo hichi ni kitendo cha zile materials au particles za udongo ambazo zipo juu ya ardhi ambazo tunazikanyaga sisi kuondolewa kutokana na action za different agents of erosion kama vile maji wakati ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwa yanaondoka na particles ambazo baadaye hapa ambapo zinaondoka, ambapo particles zinaondoka zinaacha gap, na lile gap linakuwa limesababishwa na movement ya yale maji, kwa tunaita erosion. Pia wind, katika mfumo wa upepo pia unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unaondoka na vumbi ambalo kwa namna moja ama nyingine huwa ni erosion ya soil. Kwa hiyo ipo kwenye sehemu ya losses process ya pili, maana yake udongo unakuwa una lose, ndio maana ya losses, maana yake udongo unapoteza. Naam, tulianza na process ya kwanza ambayo tulisema ni addition, ya pili ni losses. Addition maana yake kuadd, udongo ulikuwa unaongeza vitu pale kwenye nutrients, lakini losses kile kilichoongezwa kinapotea. Na transformation hapa maana yake ni change, mabadiliko, kitu kinabadilika, udongo unabadilika kutoka maybe kwenye muonekano fulani kwenda kwenye muonekano mwingine, au kutoka kwenye aina fulani za nutrients kwenda kwenye aina nyingine za nutrients. Ndio maana tunasema hii inatokea pale ambapo udongo either unakuwa chemically or physically modified or destroyed. Kwa hiyo unaweza ukabadilika kwenda katika sura nyingine ya tofauti au katika rutuba nyingine ya tofauti, whatever, cha msingi tu mabadiliko yanapatikana katika udongo. Na tunasema many transformation zina involve weathering of primary minerals. Ili udongo uweze kubadilika, basi mara nyingi ina involve weathering ya ule mwamba mama, pia ina involve disintegration pamoja na altering ya some hizo primary minerals so as to form different kinds of silicate clay. Kwa mfano silicate clay, mchanganyiko wa silica pamoja na clay. Pia transformation inahusisha mabadiliko katika mfumo wa size, kwamba udongo unaweza kubadilika pia katika size. Tunazungumza kwa mfano sand ikichange kwenda kwenye silt, then silt kwenda kwenye clay, so pia hiyo tunasema ni transformation. Na hapa ndo maana amezungumzia for example weathering to form small particles of mineral particles, ndio hicho nilichokuwa nakisema. It can also include sub processes kama vile humification pamoja na mineralization. Hizo ni sub processes za transformation, humification and mineralization. Humification maana yake nini? Humification ni process ambapo zile organic matter zina decompose so as to form humus. Hapo kuna makosa ya uchapaji kidogo, imeandikwa to from but it is to form, naomba ieleweke hivyo. So ni kitendo cha organic matter kuoza na kutengeneza humus, tunasema ni humification. So ule mchakato ule, ile process nzima ya kutokea kwa humus inaitwa humification. Na humification huwa iko more rapid sana katika maeneo ya humid and warm areas kama nilivyokuwa nimesema. Kwa Kwa nini humid and warm areas? Kwa sababu kule hali ya hewa ya huko inakuwa ina support maisha ya viumbe ambao wanachagiza katika uozeshaji. Ndio maana unakuta humus huko inatengenezwa kwa wingi. Sub process nyingine kwenye transformation ni mineralization. Hii tunahusisha decomposition of organic matter in inorganic substances like gases. Kwa organic matter inakuwa ina change kwenda kwenye substances za gases. Kwa hapo tunasema ni mineralization au mabadiliko ya hiyo organic matter itumike as minerals kwenye soil na kwenye mimea, tunaita mineralization. Kwa ni mchakato mzima wa kutokea hizo minerals. So process number 4 tunasema translocation. Hii inahusisha movement of inorganic and organic materials ambazo zinakuwa zina move laterally either within a horizon or vertically from one horizon up or down to another horizon. Kwa ina maana organic and organic materials zinaweza zika move horizontally, maana yake ndani ya horizon moja. Utakumbuka kwenye zile wakati tunasoma soil profile tuzungumza kitu kinaitwa horizon. Kwa sasa ile inawezekana ikawa ni ndani ya all horizon zina move hizo materials za organic na inorganic, au ikawa kutoka horizon moja kwenda kwenye horizon nyingine. Inawezekana kutoka kwenye O kwenda kwenye R na kupitia kwenye B na C na kadhalika. So zinapo move kutoka horizon moja kwenda horizon nyingine tunasema ni vertical movement, ambazo inawezekana ikawa ni up, maana yake inawezekana zikawa zinatoka chini kwenda juu au juu kwenda chini. So inawezekana ni up or down vertically, lakini horizontally basi tunazungumzia within the horizon. Kwa hiyo basi hapo tunahusisha vitu kama vile water. Water inaweza ikapercolate down the gravity ikaenda chini, maji yanaweza kapenya kwenda chini au yakatoka chini kuja juu kupitia zile capillary action. Tunapozungumza capillary action tunazungumza kuhusiana na vile vimfereji vya chemchemu ambavyo vinaruhusu maji kupenya kuja juu, tunaita capillary. So tunaposema capillary action kwa ni kitendo cha maji kupenya kupitia hivyo vimfereji kupandisha either juu au kupenya kutoka juu kushuka chini in most of common areas. And the materials sometimes inaweza moved within the profile kama nilivyosema kule juu, na hii inahusisha clay particles inaweza ika dissolve soils and dissolved organic substances zinaweza zika move within the profile. Maanake vile vinavyoyeyuka basi huwa vinakuwa ndani ya profile husika, lakini vile ambavyo vina move kwa kutembea kutoka juu kwenda chini au chini kwenda juu, basi tunasema vinakuwa katika mfumo wa vertical. Kwa hiyo hiyo ndio translocation processes ya soil formation and soil profile development. Sasa translocation ina sub processes zake, na hapa zipo kama 8 hivi, lakini basi tutajaribu kuzichambua hizo kwa uchache wake, lakini zipo nyingi. Kwa hapa nimejaribu tu kuelezea hizo chache zinakutosha, huna haja sana ya kuelewa kupitiliza zote kwa level yako. Ya kwanza ni eluviation. Eluviation nishawahi kuizungumzia kule nyuma wakati tunazungumza kuhusiana na soil profile. Nikasema kwamba ni remove of materials from soil layer in suspension. Kumbuka tunazungumza translocation, tunazungumza kuhusiana na transferring. Kwa nutrients pamoja na some chemicals zinakuwa zina transfer from one horizon to another or within a horizon. Kwa hata hizi sub process ninazozizungumza nyingi zitakuwa zinahusiana na transferring za hizo nutrients. Kwa eluviation tunasema ni remove of materials from soil layer in suspension. Kwa hiyo ina maana layer moja ya soil inakuwa removed, zile materials ambazo zinakuwa zinayeyuka zinakuwa moved from one layer to another layer or from one horizon to another horizon. Tunasema ni eluviation. Lakini illuviation tunazungumzia kuhusiana na redeposition of the materials in underlying layer. Ile sehemu ambazo zile materials zimekuwa removed kutoka kule juu kwenye eluviation, basi zinakuja kudeposit kwenye eneo ambalo tunaita illuviation. Kwa kitendo cha zile materials kudeposit na kuredeposit, basi tunaita illuviation process. Tuna sublayer nyingine tunaita calcification. Calcification inahusisha masuala mazima ya deposition of calcium carbonate. Ndio maana kuna calcification, maana yake ni calcium. So calcium carbonate inakuwa na deposit kwenye soil horizon, na hii inatokea pale ambapo evaporation inakuwa kubwa kuliko mvua, kiwango cha mvua. Kwa hiyo mwisho wa siku inajitengeneza hayo madini ya calcium carbonate. Pia.
Pia tuna decarification. Haya majina ni magumu kiasi, lakini ndio yanatamkika kama anavyotamka. Decarification hii ni action ambayo tunasema inatokana na remove of calcium carbonate from the soil layer of the soil body. Kwa hiyo calcium carbonate inakuwa removed either upward or downward au within the profile, tunaita decarification. Pia tuna salinization. This involves the accumulation of salt sources into soil layer. Kwa kitendo cha salt kwa accumulated kwenye soil tunaita salinization. Pia tuna solidization. It happens when sodium ions dominating the exchange condition of three soil profile. Kwa hapo unasema sodium ions inakuwa ina dominate mfumo mzima wa soil profile, zile layer tatu za soil profile za juu, kwa zinakuwa solid. Maana yake kitendo cha kuwa solid zile layers, ina maana kuna some particles zime act pale ambazo ni particles za sodium ions ili kuweza kuitengeneza zile layers zikawa hard. Pia tuna ferralitization. Ferralitization ina involve change of parent nutrients into soil contains sesquioxide. Hivyo hivyo. So hii ina involve change of parent nutrients. That means kunakuwa kuna zile nutrients mama zinabadilika pengine kutokana na action mbalimbali za chemical au physical weathering na kubadilika kwenda katika mfumo mwingine wa nutrients. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo wao. Nyingine ndo kama hizo unazoziona hapo chini. Sio lazima uzijue zote, lakini basi angalau uwe na idea kwamba kuna vitu kama hivyo wakati tunazungumza kuhusiana na translocation. Naam, kwa leo kwa kweli sitakuwa na cha ziada na nafikiri niishie hapo. Basi hizo zilikuwa ni processes za soil formation pamoja na soil profile development kama ambavyo niliahidi jana kwamba nitazifundisha leo, basi ndio hivyo zilivyo. Nika kipengele ambako nikagumgumu kidogo kwa sababu ya majina yake, lakini natumai tumeelewana angalau kwa kiasi kidogo. Ukihisi hujaelewa, basi unaweza ukafanya jitihada zako pia binafsi, ukaniuliza mimi mwenyewe, nimeacha mawasiliano hapo, au ukatafuta means nyingine ya kuelewa zaidi kwa kusoma vitabu vingine vingi zaidi, au kuuliza walimu wako wanaokufundisha pia ni jambo jema, au kama wewe ni mwalimu pia unaweza ukamuuliza mwalimu mwenzio mwingine, basi tukaelewana vizuri. Au kama ni mtu tu ambaye uko interested na jiografia, basi nilichokueleza sio kwamba ni kidogo sana, ila kinatosha kwa kiasi chake. Kumbe basi niseme nashukuru sana kwa kuangalia. Next lesson itakuwa ni soil classification. Bado mko na mimi mwenyewe mwalimu wenu Nyakunga Blastus. Hayo ni mawasiliano yangu na hiyo ni email yangu in case kuna swali lolote, maana watu walisema kwamba wanataka kuuliza maswali lakini wanashindwa namna ya kuuliza. Ningependelea zaidi utumie njia ya WhatsApp kwa hiyo namba ambayo inaishia na 379, hiyo ya Voda ni namba yangu ya WhatsApp. Ningefurahi sana kama ukitumia njia ya WhatsApp. Asanteni sana, niwatakieni muda mwema.